Rais Dr. John Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na viongozi wanne Ikulu jijini Dar es Salaam, ambapo pamoja na kutakiana heri ya mwaka mpya wamezungumzia mambo mbalimbali kuhusu mustakabali wa serikali ya awamu ya tano ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwandishi wetu Halidi Gangana ana taarifa kamili.
Kiongozi wa kwanza kukutana na kufanya mazungumzo na Rais John Magufuli ni mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad, ambaye amesema katika mazungumzo hayo wameongelea suala la kupunguza gharama za matumizi ya kuendesha serikali na kuongeza ukusanyaji wa mapato ya serikali, ambapo amebainisha kuwa Rais Magufuli ameitaka ofisi hiyo ihakikishe Tanzania inaongeza ukusanyaji wa mapato kutoka asilimia 14 ya pato la taifa GDP kwa mujibu wa hesabu zilizofanywa mwaka juzi.
Eneo la kwanza ni eneo la kupunguza gharama za matumizi ya kuendesha serikali, ambayo ni jukumu langu pia, sababu mimi ni National Audit Office, kampuni ya taifa ya ukaguzi. Tunachokagua mara nyingi ni matumizi ya serikali. Eneo la pili ambalo tumezungumza ni uboreshaji wa mapato ya serikali. Sasa katika mapato ya serikali ukilinganisha kwa mfano serikali ya Tanzania na ya Kenya, Tanzania mpaka mwaka juzi tulikuwa tunakusanya asilimia 14 ya pato la taifa kama kodi.
Rais Magufuli pia amekutana na mkurugenzi wa mashtaka hapa nchini DPP Biswalo Mganga, ambaye amesema mazungumzo yao yalijikita katika suala la kupeana mikakati ya namna ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka inapaswa kufanya kazi ili kuendana na kauli mbiu ya serikali ya awamu ya tano isemayo hapa kazi tu.
Watu tujipange, tufate utaratibu wa sheria, nataka tufanye nini? Tusimuonee mtu wala tusimuonee aibu mtu. Kama amefanya amefanya, kama hajafanya hakuna haja ya kumuonea. Na ndio inakuja hapa kazi tu, kwa sababu tunawajibika kwa watu. Yeye anawajibika, amechaguliwa na wananchi, na mimi ambaye na sisi ambao tunamsaidia kuhakikisha kwamba wananchi wale wale wapate haki zao.
Kiongozi mwingine aliyekutana na Rais Magufuli ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakari Zuberi Ali, ambaye pamoja na kumpongeza Rais Magufuli kwa juhudi kubwa alizoanza nazo katika uongozi wake, amesema Waislamu nchini wanamuunga mkono na kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ili aendelee na juhudi hizo.
Haswa ni kuja kumpa kwanza mkono wa mwaka mpya, mkono wa heri wa mwaka mpya, lakini pamoja na kumpongeza juu ya kazi nzuri aliyoifanya. Na pia kwa niaba ya Waislamu ni kutaka kumweleza kwamba kazi anayoifanya ni kazi ambayo tunairidhia na tunamwomba aendelee kufanya wala asiogope, na juhudi ya kauli yake kwamba sasa kazi hapa kazi, kazi tu, basi kazi hii iendelee, kwa sababu inaonyesha kwamba sasa nchi yetu itakaa katika mahala pazuri.
Rais Magufuli pia amekutana na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Abdallah Bulembo, ambaye amempongeza Mheshimiwa Rais kwa kasi nzuri aliyoanza nayo katika kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2015-2020 na kutaka kasi hiyo iendelee. Khalid Gangana, TBC, Dar es Salaam.